السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وسيد المرسلين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، نبي شرح الله صدره ألم نشرح لك صدرك، ووضع عنه وزره ووضعنا عنك وزرك، ورفع له ذكره ورفعنا لك ذكرك، وجعل الذل والصغار على من خالف أمره، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا، ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. فسبحان الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه من دواعي الفرح والسرور أن أجتمع معكم في هذه الليلة من هذا الشهر المبارك، شهر المحرم، شهر رجب المرجب، شهر من أشهر الأربعة المحرمة التي حرم الله وأكثر وزر المرتكبين للمعاصي فيها، ورفع قدرها وأجاز من فعل الطاعات فيها بخير الجزاء. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Na zimepita kama wiki mbili nikiwa sipati fursa ya kuwa pamoja na nyinyi. Wiki ya kwanza ambayo sikuja, nilikuwa ninaona kwamba mvua itanyesha, na mimi kwa mtazamo wangu wa sunna, ikiwa kuna aljamu baina almaghrib wal isha, sitaweza kufanya darsa hali ya kuwa tayari tushakusanya swala na watu wameenda majumbani. Wiki ambayo imepita nilikuwa niko na dharura ambazo la budda minha, ndipo sikuweza kuja, lakini inshallah Allah amejalia hivi ambavyo tumekutana, tutakuwa tunaendelea na darsa la kitabu chetu. Leo tutaanza asli ya kwanza miongoni mwa usul ambazo Sheikh Al-Amir As-San'ani ameziweka kwenye kitabu chake cha Butlan Al-Ilhad. Na msingi wenyewe inshallah utaweza kutuelezea mambo mengi ambayo yanatuhusu maeneo ambayo tunakaa, na pia yanatuhusu mazingira ambayo tunakaa, na pia yanatuhusu kulingana na misimu ambayo tuko nayo. Anwani ya asli hiyo inasema kullu ma fil Qur'ani haqqun, mambo yote ambayo yametajwa ndani ya Qur'an yote ni mambo ya haki. Kitu chochote, jambo lolote ambalo limeelezwa ndani ya Qur'an, sawaan mimma sabaqa, sawasawa ni katika mambo ambayo yametangulia, mfano akhbar khalqi Adam, habari za kuumbwa kwa Adam, au akhbar ibnai Adam, habari ambazo zinawahusu watoto wa Adam, wale ambao mmoja alimuua mwenzake. Ikiwa ni habari za kuumbwa kwa Adam, Allah tabaraka taala ameeleza ndani ya Qur'an, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ikiwa ni habari za kuhusu watoto wawili wa Adam, Allah ametueleza akisema watlu alaihim naba abnai Adam bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hizi ni akhbari ambazo ziko ndani ya Qur'an, na hizi habari ambazo ziko ndani ya Qur'an yawezekana pia zikahusu hayati Nabii sallallahu alaihi wasallam, maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizo habari ambazo zinahusu maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la budda likulli muslimin islam haq, ni lazima kwa kila Muislamu ambaye Uislamu wake ni wa kikweli, an yu'mina bitilka al-akhbar, aamini habari kama hizo, wa an ya'taqida anna tilka al-akhbar juz'an min imanihi, na awe na itikadi ya kwamba hizo habari ambazo anazingatia ni sehemu katika imani yake. Waadrib lakum mathalan la lilhasr, na nawapigia mfano, si kwamba ndo nafunga mifano kama hii. Allah ameeleza ndani ya Qur'an, aya ya kwanza katika surati Bani Israil au surati al-Isra, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah anaeleza hakika sifa njema ni zake Allah tabaraka wa taala, ametakasika Allah tabaraka wa taala ambaye asra, amemsafirisha mja wake usiku, biabdihi, mja wake, lailan, usiku, min almasjid alharam, kuanzia msikiti amboni wa Makka, ila almasjid alaqsa, kwenda mpaka msikiti wa Aqsa, Masjid al-Aqsa, Bait al-Maqdis. Akasema linuriyahu min ayatina, na tumemsafirisha huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kumuonyesha alama nyingi miongoni mwa alama zetu, alama nyingi miongoni mwa alama zetu, alama zake Allah tabaraka taala, kuanzia mitume ambayo alionyeshwa na kuanzia na matukio yote ambayo alionyeshwa. Sio linuriyahu min ayatina, sio kwamba ameenda kuonyeshwa aya alama moja, bal min ayatina, ameenda kuonyeshwa aya nyingi, alama nyingi, maajabu mengi, miujiza mingi ambayo ameenda kuonyeshwa. Hilo ni jambo ambalo sisi Waislamu ama kwa ujumla, sisi Ahlus Sunna wal Jamaa khasa, ni wajib tuamini jambo hilo. Na muumini wa kikweli haiwezekani imani yake ikakamilika hata yu'mina bil Isra'i wal Mi'raj, mpaka aamini jambo ambalo linaitwa Isra na Mi'raj. Allah akaeleza ndani ya Qur'an fi awaili surati an-Najm, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna فأوحى إلى عبده ما أوحى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذن قسمة ضيزى. Hizo ayati zote zina alaka na tukio la Isra na Mi'raj, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposafiri safari yake ya usiku kutoka Makka anaenda mpaka Baitul Maqdis, ndani ya usiku huo akarudi. Na hiyo ndiyo imani ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na hiyo ndiyo imani ambayo ni ya kikweli, ya kwamba alisafiri kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis ndani ya usiku, na hakuna aliyejua kwamba mtume amesafiri isipokuwa ni yeye peke yake na yule aliyekuwa naye ambaye ni Jibril, yani min alkhalqi, katika viumbe. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maajabu yote ambayo alionyeshwa, alipokuja kurudi usiku, asubuhi akawa anawasimulia muuminihi wa kafirihi, wale ambao wanamwamini na wale pia ambao wanamkufuru. Akawa anawasimulia ajabu ambayo aliiona, safari ambayo Allah tabaraka wa taala amempatia. Innahu usriya biya hadhihi al-laila, hakika mimi nimepelekwa safari usiku huu. Wapi? Akasema min Masjid al-Haram ila Bait al-Maqdis. Fakafara man kafar wa amana man amana, wale ambao wameamini wakaamini na wale ambao walikufuru wakakufuru. Lakini wengi wao hawakuamini habari kama hiyo, bali wengine wakaitakidi kwamba hii ni miongoni mwa ile tuhuma ambayo tulikuwa tunamtuhumu Muhammad kwamba Muhammad ana tatizo la akili. Haya ni matatizo ya akili ndio yanamsumbua.
Ndio maana Allah tabarak wa taala akatangaza ndani ya Qur'ani akasema, wan-najmi idha hawa, ninaapa kwa nyota wakati ikipotea, wakati nyota ikizama, wakati nyota ikianguka. Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Allah anasema ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, hajapotea huyu ndugu yenu, wa ma ghawa, na wala hajaangamia, wala hana tatizo, hana shida yoyote ya akili. Wama yantiqu anil hawa, na haya ambayo anayatamka hayatamki kwa hawa ya nafsi yake, hayatamki kwa fikra zake, hayatamki kwa hisia za moyo wake, hayatamki kwa sababu ya kujipumbaza mbele ya watu, ya kujionyesha kwamba yeye labda ni mtume. In huwa illa wahyi yuha, haya anayatamka kupitia wahai ambao ameletewa kutoka kwake Allah tabarak wa taala. Sasa hii nimeitoa tu ni nubdha, kwa sababu takuja kuizungumzia katika darasa ya leo hapo mbeleni, na nitaeleza kwa nini nimetoa mfano huu. Kwanza tuendelee na kujua kwamba kullu ma fil Qur'ani haqqu, mambo yote ambayo yako ndani ya Qur'ani ni haki. Anasema Sheikh Al-Amir As-San'ani, innahu qad ulima min darurati ad-din, hakika imefahamika na imetambulika, min darurati dini, miongoni mwa mambo ya kidharura katika dini kuyaamini, anna kulla ma fi lqurani fahuwa haqqun la batila wa sidqun la kadhiba wa huda la dalala wa ilmun la jahala wa yaqinun la shakka fihi. Hakika imefahamika na imetambulika na ikawa ni dharura katika ilmu ya dini na imani ya Waislamu ya kwamba mambo yote ambayo yako ndani ya Qur'ani haqqun, ni mambo ya haki, la batila, si mambo ya batil, wa sidqun, na ni mambo ambayo ni ya ukweli, la kadhiba, si ya uongo. Allah tabaraka wa taala akitangaza ndani ya Qur'an, wa qul jaa alhaqqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Na aya hii ni miongoni mwa aya ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama kana yatluha wa huwa fatihu Makkah, aya ambazo alikuwa akisoma wakati anaingia katika fathu Makkah, dakhil fil Kaaba mukassir al-asnam, akiwa anaingia ndani ya Kaaba mukassir al-asnama, akiwa anayavunja masanamu, alikuwa anasoma aya hii, la batila, si batil, wa sidqun la kadhib, na mambo yote ambayo yamekuja ndani ya Qur'ani sidqun, ni ukweli, la kadhib, si uongo. Allah tabaraka wa taala akatangaza ndani ya Qur'an, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Walladhi jaa bisidq, na yule ambaye amekuja bisidqi, na ukweli na haki, sidq, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Jibril alayhi salam, wa saddaqa bihi, na akaamini ukweli huo, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baadhi ya maulama wakatafsiri wasaddaqa bihi kwamba hadhihi alaya tatakallamu an as-Siddiq, Siddiq hadhihi al-umma Abu Bakar radiyallahu anhu. Aya hii inamuelezea Abu Bakar as-Siddiq, huwa alladhi saddaqa bis-sidq alladhi jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye ambaye amesadikisha haki ambaye amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bil mithal yattadihu al-maqal, na kwa kutoa mfano maneno yatakuwa wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma jaa bi khabari al-Isra, Mtume alipokuja na habari za Isra, fakadhabahu man kadhabahu, wengi wakawa wamemkadhibisha. Lakini as-Siddiqa radiyallahu anhu, lakin Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu waqafa mawqifan jaziman wa haziman, alisimama msimamo ambao ni wa haki na ukweli. Habari ya kwanza ambayo aliletewa, kama vitabu vya sira vinavyosema kwamba aliambiwa, atadri ma khabar sahibuk, je, umeshasikia habari za rafiki yako? Abu Bakar anaeleza, je, umeshasikia habari za rafiki yako? Abu Bakar anauliza, ni habari gani hizo? Kasema yazumu annahu usriya hadhihi al-laila, anadai ya kwamba amesafirishwa usiku huu ambao umeisha. Hiyo habari ilikuwa ni asubuhi. Anadai kwamba amesafirishwa usiku. Na wewe unasemaje? Yani hiyo ni tahakum, ni kama kumchezea shere. Haya, sema na wewe sasa.
Kama kweli unapenda kumwamini, haya sema na hiyo iamini kwamba usiku huu peke yake ameenda mpaka Baitul Maqdis na amerudi. Sema sasa. Abu Bakar alikuwa hajapewa habari za kwenda mbinguni, akasema walau akhbara walau qala, na lau kama akitoa habari na akasema annahu urija ila samai alula, ya kwamba amepelekwa mpaka mbingu ya juu, la saddaqtuhu, mimi ningemwamini. Na alikuwa hajapewa habari hiyo na walikuwa nayo wameificha. Akasema ai, waqad qala faqad qala, tayari ashasema, amesema kwamba baada ya kufika huko Baitul Maqdis pia amepandishwa mbinguni. Na Abu Bakar ashaweka ahadi kwamba lau akisema hivyo mimi nitafanya nini? Mimi nitamwamini. Hadha alladhi saddaqa bisidq alladhi jaa bihi Muhammad. Idhan wa huda la dalala, na yale ambayo yako ndani ya Qur'ani huda la dalala, ni uongofu na si upotevu. Na Allah ametangaza ndani ya Qur'ani akisema alif lam mim dhalika alkitabu la raib fihi hudan lilmuttaqin. Hiki kitabu cha Qur'an ni kitabu ambacho la raib, hakina shaka, fihi, ndani yake, hudan lilmuttaqin, kuna uongofu kwa umchao Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wa ilmu la jahala, na pia yaliyomo ndani ya Qur'ani ilmun la jahala, ni elimu wala si ujinga. Allah tabaraka wa taala shatueleza ndani ya Qur'an na akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombe Allah tabaraka wa taala an yazidahu ilma, wa qur rabbi zidni ilma, nasema tangaza, rabbi, e Mwenyezi Mungu, zidni ilma, ninakuomba unizidishie elimu. Na maulama wakasema lam yasal ahadul anbiya wa lam yasal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rabbahu an yazidahu jahan wala malan wala nasaban. Hakuna sehemu ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Allah tabaraka taala amzidishie cheo, amzidishie mali, wala amzidishie kuwa na familia kubwa. Wa inma saalahu an yazidahu ilma, bali Allah tabaraka taala alimuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombe ziada katika ilmu. Wa yaqinun la shakka fi, na yaliyomo ndani ya Qur'an yaqinun la shakka fihi, ni yaqin, ni mambo ambayo ni yenye ukweli wa hali ya juu ambayo hayana shaka ndani yake. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hakika wale ambao wamemwamini Allah tabaraka wa taala na hawakuchanganya imani yao na dhulma, hao ndio ambao ni waongofu na hao ndio ambao wenye amani. Ikaelezwa dhulma katika aya hii kwamba almurad bidhulma, kwa sababu masahaba aya hii waliposomewa wakasema, ya Rasulullah, wa ayyuna lam yadhlim nafsahu, ewe mtume wa Allah, wa ayyun lam yadhlim nafsahu, na ni nani kati yetu ambaye hajawahi dhulumu nafsi yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza, alam taqra'u qawla Allahi ta'ala, je, hamjasoma kauli ya Allah tabaraka wa taala fi wasiyati Luqman libnihi, wakati wasiya wa Luqmani ukielekezwa kwa mtoto wake, wakati Luqmani akimuhusia mtoto wake akimwambia, ya bunayya, e mwanangu, la tushrik billahi, usimshirikishe Allah tabaraka wa taala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma ambayo ni kubwa. Kwa hiyo almurad bidhulm fi tilka alaya wa shirk, ndiyo ushirikina. Na maulama wakasema inna shirka huwa a'dhamu dhulm, hakika ushirikina ndiyo dhulma ambayo ni kubwa kikweli, kwa sababu hakuna kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya Allah tabaraka wa taala, na hakuna jambo ambalo ni haki ambalo linahitaji litekelezwe kama haki za Allah tabaraka wa taala. Wa min a'dhami huquqi llahi tabaraka wa taala ala ibadihi, na miongoni mwa haki kubwa ambazo zinatoka kwa waja kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala, ay yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a, ni wamwabudu yeye na wasimshirikishe na kitu chochote. Fahadha al-asl, msingi huu ndugu zangu katika imani, aslun la yatimu islamu ahadin wala imanuhu illa biiqrari bihi. Hakika msingi huu ambao tunaueleza ni msingi ambao haiwezi kutimia imani na Uislamu wa mtu yoyote Na wala imani yake isipokuwa lazima akiri msingi huu. Wa hadha mujma'un alayhi, na hili ni jambo ambalo wamekubaliana maulama wote na vimekubaliana vitabu vyote vya mbinguni, la khilafa fihi, na ni jambo ambalo halina khilafu ndani yake. Katika hashi ya kitabu akieleza Sheikh rahimahullah akasema, wa hadha mujma'un alayhi la khilafa fihi, na hili ni jambo ambalo limekubaliwa na maulama wote na watu wa imani wote ambalo lina khilafu ndani yake. Wadhalika lianna al-anbiyaa kullahum bu'ithu lida'wati umamihim ila tauhidillahi bilibada, na hiyo ni kwa sababu manabii wote wametumwa kwa da'wa na kuwalingania watu wao wamfanyie tauhidi Allah tabaraka wa taala kwa kumwabudu, allati hiya al-asasu ba'da an-nutqi bila ilaha illa Allah, ambao ndiyo msingi baada ya kutamka kalima cha la ilaha illa Allah. Liannahum kanu muqirrina bi anna Allah khaliquhum, kwa sababu kabla ya kutamka kalimatu tauhid walikuwa wanakiri ya kwamba Allah ndiye aliyewaumba, waraziquhum, na ndiye ambaye amewaruzuku. Walam yunkir ahadun minhum dhalika, na hakuna yeyote ambaye alipinga jambo hilo kutoka mwanzo. Alquranu min awwalihi wa huwa fatihatul kitabi ila akhirih, na hiyo ndani ya Qur'ani kuanzia mwanzo wa surati al-Fatiha ila akhirih, mpaka mwisho, wa huwa qul a'udhu birabbin nas, nayo ni aya katika surati an-Nas, qul a'udhu birabbin nas. Yubayinu ma da'at ilayhi al-anbiya warusulu alayhim as-salatu wassalam, inabainisha kauli hii na maneno haya yanabainisha yale ambayo mitume wote wamelingania, rehma na amani ziwe kwao. Na hiyo ni kauli yao wote ya kusema ya qaum, enyi watu, ubudullaha, muabuduni Allah tabaraka taala, ma lakum min ilahin ghairuh, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa ni yeye peke yake. Walam yaqulu lahum ya qaum aqirru bi anna Allaha khalaqakum wa razaqakum, na hakuna mtume yeyote ambaye aliwaambia jamani, hebu tamkeni kwamba Allah ndiye ambaye amewaumba na ndiye ambaye amewaruzuku, kwa sababu hilo ni jambo ambalo linajulikana natural kwamba ambaye ameumba ni Allah tabaraka wa taala, na hakuna kiumbe chochote isipokuwa kina itikadi ya kwamba kuna ambaye amekiumba. Tatizo linakuwa ni moja, ukiuliza aliyekuumba nani atasema ni Mungu, lakini muulize Mungu wako ni nani, hapo ndo kuna kazi. Lakini kukiri kwamba kuna aliyeumba, hiyo ni kila kiumbe, hata uende pori la wapi, kila kiumbe kinajua kwamba kuna aliyekiumba. Walam yaqulu lahum ya qaum aqirru bi anna Allah khalaqakum wa razaqakum bal jaa fihi sualu ka qawlihi ta'ala, bali katika nukta hiyo kuna suali tu ambalo waliulizwa, waliambiwa qul man yarzuqukum, waulize hao watu wako, man yarzuqukum, nani ambaye anawaruzuku nyinyi? Wa man yunazzilu alghaith, na nani ambaye anateremsha mvua? Wa man yuhyi al-ardha ba'da mautiha, na nani ambaye anahuisha ardhi baada ya kufa kwake? Wajawabuhum kulluhum yaquluna Allah, na jibu lao ambalo wanalitoa wote, yaquluna Allah, wanasema ni Allah tabaraka wa taala, ay Allah alladhi yarzuquna wa yunazzilu al-ghaitha wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, kullu dhalika lillahi ta'ala wahdahu. Walam yaqulu anna al-awliyaa humul fa'iluna lidhalika, na hakuna yeyote miongoni mwao ambaye aliyesema kwamba al-awliyaa hum fa'ilu dhalika, kwamba mawalii ndiye ambao wanafanya tendo kama hilo. Kama yataqiduhu kathiru minan nas, kama ambavyo wanaitakidi watu wengi kwa kuitakidi kwamba mawalii ndiyo ambao wengine wanahuisha na ndio wengine ambao wanafisha. Maneno ambayo niliyasoma hapa na wakati niliyasoma mkawa mna wasiwasi, nikawaeleza kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaitwa almufawwidha, almufawwidha ambao wanaitakidi ya kwamba inna Allah tabaraka wa taala khalaqa Muhammadan, hakika Allah tabaraka wa taala alimuumba Muhammad, wa fawwada ilayhi khalqa alkhalq, na Allah baada ya kumuumba Muhammad akaelekeza kwa Muhammad kuumba viumbe. Allah ameumba Muhammad peke yake, alafu Muhammad ndiye ambaye akaumba viumbe wote. Thumma fawwada Muhammad tadbir alkhalaiq ila Ali, Kisha baada ya Muhammad kuumba viumbe akamwambia Ali, sasa Ali, jukumu lako sasa, anza kuendesha viumbe hao, ambaye anataka chakula, ambaye anataka maji, ambaye anataka kucheka, ambaye anataka kulia, ambaye anataka kufa, ambaye anataka kazi kwako. Hiyo ndio aqidatu tafwid. Mambo ambayo mkielezwa mnakuwa na wasiwasi. Anna tufakun, wasiwasi yenu nini? Na hali ya kuwa ambao wanasema itikadi kama hizo ziko ndani ya vitabu vyao. Usimuhurumie mtu kumweleza ubaya wake, muhurumie mtu kufa na ubaya ambao yuko nao, hali ya kuwa tambui kwamba ni ubaya. Nayo ndiyo maneno Imamu Ahmad Ibn Hanbal, Imamu Ahli Sunnati al-Mubajjal, Abu Abdullah, alikuwa akisema maneno yafuatayo: Allahumma, e Mwenyezi Mungu, man kana fi hadhihi al-umma, yeyote ambaye atakuwa katika umma huu, wa huwa ala ghairi alhaq, na hali ya kuwa yeye hayuko katika haq, dhanun annahu ala alhaq, akiwa anadhani kwamba yeye yuko katika haq, faaidu ila alhaq, mrudishe katika haq, liyakuna ma ahli alhaq, ili awe pamoja na watu wenye haki. Hiyo ndio dua ambayo inahitajika, na wakati huo ukiwa na msimamo wa kumlingania. Lakini ukifanya kazi, jamani, maradhi ya umma, nyamazieni, msitaje maradhi ya umma. Mbona Ebola inaenezwa ikija? Mbona korela sasa hivi imeingia, watu wanapiga makelele, jamani, kuna mtu amekufa na nini? Na hivyo hivyo ndani ya Uislamu pia yako maradhi kama hayo. Kuna watu ambao ni wagonjwa wanafaa waende katika ICU ya Kiislamu, wengine wanafaa wawekwe mpaka madrip, wengine wafanyiwe mpaka usafi wa damu, damu zao zisafishwe, wawekewe damu mpya ambazo ni za haki, watolewe damu ambazo ni za batil. Wewe fikiria mfano kama huyu ambaye Allah tabaraka wa taala amueleza akisema Allah tabaraka wa taala, afaman kana ala bayinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u amali, je, yule ambaye atakuwa na dalili za wazi na maandiko ya wazi na hoja za wazi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kaman zuyyina lahu su'u amali, je, ni sawa na yule ambaye amepambiwa na matendo yake? Je, hao watu wanalingana? Allah tabaraka wa taala kaiza, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan, je, yule ambaye ni mu'min ni sawa sawa na mtu ambaye ni fasik? Allah mwenyewe akakataa akasema la yastawun, hawalingani. Na hawa wako ndani ya umma huu, ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusipozungumzia mambo hayo, ni kitu gani ambacho tunangoja? Kasema alladhi ya'taqiduhu kathiru minan nas fi zamanina, bal ya'taqiduna anna al-kauna kullahu biyadi al-awliya, bali kuna baadhi ya watu ambao wanaitakidi kwamba ulimwengu mzima uko katika mikono ya mawali, wa annahum humul mutasarrifuna bil kaun, na kwamba hao mawali ndiye ambao wanaongoza ulimwengu mzima, wa anna mafatiha al-ghaith, na kwamba funguo za mvua biaidihim, ziko katika mikono yao, falahum tasarrufu kaifa yashaun, wao ndio ambao wanafanya kazi wanaotaka. Mvua inyeshe Kilifi, Malindi, iende Watamu, irudi labda nyeshe labda ni Mtongwe, irudi ile iende labda ni Kinango. Watu wa Mandera kwanza wakose mvua. Aulia hao. Wa khudh mithalan lidhalika min qawli ba'dihim, angalia sasa maneno ambayo nakusomea siku ile wakati naondoka, kuna maneno ambayo nilisoma. Sasa sikiliza na haya ambayo nakusomea. Min qawli ba'dihim, maneno ya baadhi yao, na haya maneno yametajwa, wa huwa Sayyidu Almarghani, mmoja miongoni mwa masufi wakubwa, na kusomea maneno yao usikie anavyosema. Anasema idha kunta fi hammin wa ghammin wa kurbati. Huyo ni Marghani mwenyewe anaeleza, anawaeleza wanafunzi wake, Kwa Kiarabu wao wanawaita murid, muridina, wale muridi wake wale. Murid ni neno la Kiarabu ambalo lina maana ya mtaka. Mtaka. Lakini huyu mtaka ambaye anakusudiwa, yani ni yule mtu ambaye anasikiliza kile ambacho wali anazungumza, yeye ni sam'an wa ta'an ruku'an wa sujuda. Si sam'an wa ta'a peke yake, bali wamewekeana mpaka tangazo, wanaambiwa kun amama waliyika, kaa mbele ya wali wako. Ukiwa mbele ya wali wako, kuwa mbele ya wali wako, kalmauta, kama maiti, fi aidi mughassilihi, akiwa kwenye mikono ya waoshaji. Fikiria ni maiti gani ambaye siku moja watu wanamuosha wakataka labda kumuosha sikio akakataa. Bado hebu anzia kwa miguu kwanza. Hakuna. Sasa ndivyo ambavyo murid inafaa awe mbele ya wali wake. Kun amama waliyika kalmayiti fi aidi mughassilihi, kaa mbele ya wali wako kama maiti akiwa kwenye mikono ya waoshaji. Anasema sasa huyo Almarghani anasema, idha kunta fi hammin wa ghammin wa kurbatin, ukiwa katika hamu na ghamu na majanga, ukiwa katika stress zako, ukiwa uko na mawazo kichwa kimejaa, ukiwa na fikra ambazo zinakusumbua, shida za maisha, uchumi, ukame, shida yote ambayo inakusumbua, wa kurba, fad'uni, niite, na usiite tu bali nitaje jina. Fad'uni, niite, ya Marghani, ewe Marghani, ajiika bisurati, nitafika dakika hiyo hiyo, sekunde hiyo hiyo mimi nishafika. Idha kunta fi hammin wa ghammin wa kurbatin fad'uni, niite, niombe mimi, ya Marghani, e Marghani, ajiika bisurati, nitakujia wewe dakika hiyo hiyo kwa haraka. Hayo ni ya Marghani. Wa kaqauli Sayyidi Zaruq fi sharhi li safinati an-najat wa tusamma at-tuhfatu al-aliyya fi al-awrad ash-shadhiliyya. Ukisikia kitabu hicho ndugu zangu, usifikiri labda ni Ahlus Sunna wanakijua. Kule kinaimbwa bali kinatengewa mpaka siku maalum, kama ambavyo mnaona watu wanavyotenga siku ya Isra na Miraj, kama mnavyoona watu watakuja kutenga al-lailatul ula min Sha'ban wa nisfu al-lailatu nisfu min Sha'ban, na pia al-lailatul akhira min Sha'ban. Watu wanazitengea sikukuu maalum, mikutano maalum, watu wanaanza kutumbuizana na kukumbushana yaliyowapita katika maisha yao, na wanasahau kwamba miongoni mwa maneno ambayo yanasemwa ni maneno ambayo ni ya maajabu. Ikawa kuna mpaka zingine zinafanyika ni kama maulidi mathalan, hii ya Isra na Miraj, watu wengine wanaiandaa ni kama maulidi rasmi. Nidhamu ya maulidi ndiyo ambayo nyingine inafanyika kwenye Isra na Miraj. Na miongoni mwa mambo ambayo unakuta wanafanya, kuna mambo ambayo wanayasoma ikiwemo kitabu na maneno ambayo yanaitwa zaamuni. Lakini sisi ambao hatujui vitabu hivyo tunasema zamuni, tumeenda zamuni, kwa zamuni. Hii zaamuni ni zaamuni, na nimeeleza zaamuni hapa katika wiki ambazo zimepita, nikamwambia hii zaamuni ni kitendo na mtendaji na mtendewa na herufi, ni fi'lun wa fa'ilun wa maf'ulu bihi wa harf. Tukasema zamu hii ni fi'lu madhi, na wawu ambayo iko hapo ni wawu aljamaa fi mahali raf'i fa'il, na nuni ambayo inapatikana inaitwa ni nunu alwiqaya, ni harf la mahalla laha min al-i'rab. Alafu kuna yau ambayo ni dhamirun muttasil mabni ala sukun fi mahali nasbi maf'ulun bihi. Kama kuna elezo ambayo nimeeleza hapa ya kukosea, kama kuna mtu amesikia aje aseme hapo, ustadhi wewe umekosea hapo. Na kama aje atosheka na hii irabu akasema hiyo irabu umekosea, leta irabu nyingine, nitaileta. Sasa kitabu hicho ambacho nasikia kinaitwa ni Sharh ya Safinati Najat. Safinatu Najat ni kitabu ambacho ni maarufu yani.
Safinatu Sala na Safinatu An-Najah. Hiki kitabu cha Safinatu Sala kiliandikwa katika upande wa fiqh. Fiqh kama ibadat, as-sala na kadha na ahkamu nyinginezo. Ama upande wa Safinatu Najah, jahazi la wokovu, haya ni mambo ya aqida. Yule mwandishi wa kitabu alikusudia kueleza ahkamu za nini? Za aqida. Ni kitabu ambacho ukikiangalia kwa ndani kuna baadhi ya mambo ambayo ni mazuri, na ni vitabu ambavyo tulifundishwa mwanzo kabisa fi awali dirasat, masala ya aqida na masala ambayo ni ya sala, na kiko na sharh nyingi nyingi ambazo ziko katika hicho kitabu. Sasa hicho kitabu kinaitwa An-Nafhatul Aliyya, yani An-Nafhatul Aliyya tunasema ni upulizo kutoka juu, ndio Nafhatul Aliyya, upulizo kutoka juu, yani kutoka kwa Allah tabaraka taala, fil auradi shadhiliya, katika nyiradi za mashadhili. Ashadhiliya ni mmoja miongoni mwa wasufi ambao wanafuata tariqa, wanaitwa tariqatu ashadhiliya, kwa sababu turki si moja, bali kuna nyingine hata watu hawazijui. Hii atariqa shadhili nyingi zinapatikana maeneo ambayo ni ya Yaman na sehemu za Oman. Atariqatu shadhiliya iko na Masuudia, iko na Nakshabandia, iko na Tijania, iko na Alawiya, na ikiongoza pamoja na atariqatul Qadiriya. Tariqatul Qadiriya. Na hizi turuku zote ambazo nimetaja, kama kuna moja ambayo nimeitaja labda watu hawaijui, mtu asimame aseme hiyo shekhe mimi sijawaisikia. Alafu uende uwaulize wale mashekhe ambao ndio wasimamizi wa hizi turuku, je, hiyo turukul Masuudia iko? Je, hiyo turuku Shadhilia iko? Je, Nakshabandia iko? Je, Tijania iko? Je, Alawiya iko? Je, Masuudia iko? Je, Qadiria iko? Bali nyingine mnaona zimeandikwa At-tariqatu al-Qadiriyya. Bali kuna mpaka school zinaitwa Qadiria, mnazijua, Qadiria Integrated. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni lao, wanalo. Sisi tunawaeleza mjue kwamba liko. Huyu anasemaje? Anasema wamuliktu arda al-gharbi turran biasriha wa kullu biladi ash-sharqi fi tayyi qabdati fa arfa'u qadran thumma akhfadu mansaban bi arfa'i miqdaran wa arfa'i himmati wa azilu qauman thumma uwalli siwahum wa a'la maqama al-ba'd wa u'li maqama al-ba'd fawqa al-mansati. Hapa kwenye kitabu asili yake ni fawqa manassati. Wa absutu arwahan wa aqbidu anfusan wa uhyi quluban ba'da mauti alqati'ati wa ujbiru maksuran wa ushhiru khamilan wa arfa'u mawdu'an bi arfa'i himmati wa uqihiru jabbaran wa udhidu dhaliman wa ansur madhluman bisultani satwati. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Fa in kunta fi karbin wa dayqin wa shiddatin fanadi ayaza arruqi ati bisur'atin fakam kurbatan tajalla idha dhukira ismuna wa kam kurbatan tujla ya firada suhbati. Ndugu zangu, nataka niwatafsirie maneno haya, alafu kama kuna sehemu ambako nimekosea, kama kuna mtu aseme hey, hapo hapo wewe. Hayo ni maneno yanaitwa ni kalamul qulub. Maanake hawa watu wana hila zao. Haya ni maneno ya nyoyo haya. Wewe hujapata yaqini, wewe huwezi ukajua wewe. Yaani hiyo ni sawa sawa na mtu ambaye ameenda kwa mganga alafu akaambia wewe tatizo lako hujaangaliliwa. Kwa hiyo inafaa niende kwa hao mawalii, mawalii ndio waniangalilie ndio niweze kujua maneno haya. Hebu sikia anavyosema. Huyo ni Zarruq huyu. Yule wa kwanza ambaye tumemtaja anaitwa ni Marghani. Sasa angalia Zarruq anavyosema, na hayo maneno yako ndani ya kitabu cha Al-Awrad Ash-Shadhiliya, An-Nafkhatu Al-Aliyya fi Awrad Ash-Shadhiliya. Hebu sikia anavyosema. Anasema wamuliktu ardha al-gharbi turran biasriha, na mimi nimepewa ardhi ya magharibi yote, Europe yote iko kwangu hapo. Haya, Ije itafsiriwe maneno mengine hapa. Wamuliktu ardha algharbi, na mimi kama una wasiwasi mimi kama unataka niyapige irabu hapa, niyapige irabu hapa, alafu uje useme hapo umekosea. Wamuliktu ardha algharbi, hii ardha hii nimeita ni ardha kwa sababu ni mafuulu thani. Mafuulu ya kwanza ni naibul fa'il ambao ndo ta'u dhamiri ambayo iko hapa. Hiki kitendo cha malaka kinanasibisha mafuulu wawili. Kama kuna mtu ambaye anakataa hilo neno aje aseme, na hii sauti inaenda inafika mbali. Wamuliktu ardha algharbi turran, na nimemilikishwa ardhi ya magharibi yote, sawa sawa ni gharbi alifriqi, ni gharbi alasiyawi au ni gharbi aleuropi, kwa sababu kila sehemu iko na gharb. Ni magharibi ya Afrika, magharibi ya Asia au ni magharibi ya Ulaya. Magharibi hizo zote mimi ninazo. Turran, tena kamili, biasriha, na minyororo yake niko nayo. Wa kullu biladi sharq, na miji yote ya mashariki. Sasa iwe ni mashariki ya Afrika, iwe ni mashariki labda ni Amerika, ni mashariki labda kama ni wapi, zote hizo niko nazo. Wa kullu biladi sharqi fi tayyi qabdati, na miji yote ambayo ni ya mashariki, fi tayyi qabdati, iko kwenye kiganja cha mkono wangu, iko kwenye kiganja cha mkono wangu. Akasema fa arfa'u qadran thumma akhfidhu mansaba, mimi ninapandisha watu vyao na wengine nawateremsha. Mkisikia mtu labda wewe inaonekana wewe uko na corruption, akateremka chini, huyu ameshaangaliwa na huyo Zaruki huyu, akaonekana huyu hafai. Labda kama kuna rais ameonekana hafai, Zaruki ndiye ambaye amemwangalilia. Fa arfa'u qadran, mimi nawapandisha watu cheo, thumma akhfidhu mansaban, kisha nawateremsha wengine vyeo vyao. Bi arfa'a miqdaran wa arfa'a himmati, ninawapandisha tena vyeo vya hali ya juu kabisa, na tena nanyanyua wao daraja ambazo ni kubwa. Bi arfa'a himmati, vile ambavyo mimi ninataka ndivyo ambavyo nawapandisha vyeo. Wa azilu qauman, na kuna watu ambao nawaambia hebu ondokeni sasa hapa, hakuwafai mwenyewe. Yani hiyo mfano mchache ni sawa sawa teknolojia ya sasa hivi. Labda iwe hapa mimi natoa darsa, alafu darsa ambayo natoa iwe kuna big screen ambayo ni touch. Alafu katika nataka kuwaonyesha labda Malindi kuna mafuriko ambayo yamepatikana mengi, alafu napangusa sasa, mnaona Malindi alafu narudisha. Unaona? Alafu wao wanateremsha sasa, ngoja tuangalie upande wa juu, alafu twende kusini. Hiyo ndio maana azilu arfa. Sasa mkiona watu vyeo vimepanda wengine vimeteremka, Zaruki huyu anafanya kazi yake. Bi arfa miqdaran wa arfa himmati, akasema wa azilu qauman thumma uwalli siwahumu, mimi nawatoa watu vyeo, thumma uwalli siwahumu, alafu nawatawalisha wengine. Kwa hiyo kama mfano ni vuguvugu ambalo liliwahi tokea la kuanzia Libya kwenda Misri, likamsomba Gaddafi, likamsomba labda ni Hosni Mubaraka, likateremka katika Syria, likaenda likakutana nani? Bashar al-Assad. Zaruki anafanya kazi yake. Wa ualli maqama al-qabdhi fawqa manassati, na wa ualli maqama al-ba'd, na ninawanyanyua baadhi ya watu daraja zao, fawqa manassati, tena zaidi ya hii sehemu ambayo nimekaa. Al-manassa bilughati al-arabiyya huwa ni majlis al-alim, majlis al-wazir, majlis al-rais, kiti kile ambacho huwa kinaheshimiwa kile. Najua kwa sababu ya heshima za watu, hata kama rais akipangwa kwenye laini moja, utaona kiti chake kina rangi tofauti. Sasa hiyo ndio inaitwa manassa. Kwa hiyo kuna watu ambao mimi nawapandisha vyeo tena zaidi ya hii manassa. Sasa hebu angalia maneno hayo yana maana gani? Hebu chunguzeni. Ikiwa yeye anafanya kazi kama hii, lakini kuna watu ambao amewapandisha cheo zaidi ya kile cheo chake, hao ni akina nani ndugu zangu? Alaysa haulai humul anbiya? Hao si ndio manabii? Hao ndio wako zaidi ya cheo chake. Bali hata manabii hawajafika cheo chake, hata malaika hawajafika cheo chake. Cheo cha kugeuza mvua, kuuisha, kufisha, kupandisha cheo, kuwapatia watu urais, wengine kuwateremsha wakaenda jela, hicho sio cheo cha hata malaika hana. Hicho ni cheo cha Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni manzilatu rabbaniya.
Kwa hiyo kuna ambao amewapandisha daraja zaidi ya hiyo nafasi yao. Akasema wa absitu arwahan wa aqbidu anfusa, anaua sasa hapo. Wa absitu arwahan. Sasa Allah anatangaza ndani ya Qur'ani katika surati Zumar, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Sasa hiyo kazi sasa Zaruka anaifanya sasa. Zaruka anafanya akasema wa absutu arwahan, na mimi kuna roho ambazo naziachilia, sema haya nendeni, nyinyi bado wakati wenu wa kuondoka hujafika. Wa aqbidu anfusa, na roho nyingine nazichukua. Haya ndio yale ambayo mkisikia visa vya kumsingizia Abdul Qadir Jailani mnafikiri ni utani, kwamba Abdul Qadir Jailani siku moja Malakul Mauti alikuja akachukua roho za watu wengi sana kwenye mtaa ambao yeye anaishi. Akawa anachukua roho anaziweka kwenye kikapu, anachukua roho anaweka kwenye kikapu. Kwa hiyo kama mfano hapa Kisimani kachukua roho tatu, kaenda labda kama ni Bombolulu roho mbili, kaenda Kisauni ya juu Mishomoroni roho kama ni nne anaweka kwenye kikapu. Sasa baada ya kuziweka kwenye kikapu, akapita kwenye nyumba moja, ikawa kuna mtoto ambaye wazazi wake wanampenda sana, akawa yuko katika hali ya naye roho yake pia akaichukua. Alipoichukua roho hiyo, nataraji ilikuwa ndio ya mwisho hiyo, lakini ni mimi nataraji, kitabu hakisemi hivi. Nataraji ndio ilikuwa ya mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya kuichukua akapanda. Baada ya kupanda, yule mzazi akasikitika sana, mwanangu mimi nilikuwa bado nampenda. Na hapo Abdul Qadir ashakufa, ndugu zangu, ashakufa. Yule mwanamke akaenda mbio kwa kaburi ya Abdul Qadir Jailani, akafika kwa kaburi akalia, ya sheikhi, ya wali, maulaya sayyid, roho ya mwanangu, thamarata fuadi, qurrata aini, hayata qalbi, roho imechukuliwa, mimi nasikitika sasa, nataka unisaidie. Abdul Qadir akamwambia, la taasafi, tulia mama, hiyo ni nafasi yangu ambayo mimi nimepewa. Abdul Qadir akatoka. Kwani alitoka wapi? Abdul Qadir akatoka huyo. Ndio maana nikasema yawezekana ile roho ilikuwa ndio ya mwisho. Kwa sababu gani? Abdul Qadir alipotoka, alitoka anapanda moja kwa moja, akamfuata Malakul Mauti, mbingu ya kwanza mawingu yake, mbingu ya pili kata kona, mbingu ya anataka kuingia kwenye mbingu, akamkamata na kikapu chake, rudisha kikapu hicho. Malakul Mauti huyu anaminyana na Abdul Qadir Jailani. Alipopasua kile kikapu, roho zikadondoka, roho zote zikadondoka, lakini ambayo ilikuwa inakusudiwa ni roho ya yule kijana peke yake. Lakini kwa sababu ya huruma ya Abdul Qadir Jailani na bidii yake, watu wote ambao walikuwa wamechukuliwa roho zao siku hiyo wote wakarudi hai. Hapo ndo watu ukifika wasema sallu ala nabi. Watu wakawa hai kwa bidii ya Abdul Qadir Jailani. Akasema wa uhyi quluban ba'da mauti alqatiyat, na mimi ninahuisha baadhi ya roho baada mauti alqati'ati, baada mauti alqat'iyati, baada ya kifo kile cha ujumla. Yani si ile sakaratil mauti kwamba labda nakuja namsomea bismillah arqika min kulli shay udhik. Yani huyu ni mtu ambaye ashakufa kabisa, ashakufa, ishasaulika, lakini mimi naweza kumuhuisha. Huyu amempita mpaka Namrud ibn Kanaan, kwa sababu Namrud alishindwa. Yeye aliposema qala ana uhyi almauta, yeye alileta watu wawili kama kutubu tafasiri zinavyosema, alileta watu wawili ambao ni katika watumwa wake, mmoja akamuua, alafu mwingine akamwachilia. Yule aliyemwachilia akasema ahyaituhu, yule nimemuisha. Yule aliyemuua akasema amatuhu, nimemfisha. Lakini huyu la, huyu zile roho ambazo wa uhyi quluban ba'da mauti alqati'ati, ninahuisha roho baada ya kile kifo ambazo zishakufa kabisa, mimi nazirejesha. Alafu Wa ajburu maksura, na mimi ninaweza kumtengenezea mtu maisha ambaye ameshakata tamaa. Huyo ndo Jabril Maksur. Al-Maksur, al-Maksud, maksur si mtu ambaye amevunjika mguu. Maksur hapa kwa Kiarabu inamaanisha mtu ambaye ameshachoka, mtu ambaye amekata tamaa, mtu ame give up. Mimi bana mambo ya dunia siwezi bana, bora mimi nife. Lakini sasa kuna maneno ambayo akisema hapo atashangaa yeye mwenyewe. Mungu amenionekania. Lugha za Kinasara hizi. Baba Mungu amenionekania. Wa ajburu maksuran, na ninaweza kumpa nguvu na kumrudisha katika uzima mtu ambaye amekata tamaa. Wa ushiru khamila, na pia yawezekana mtu ambaye khamil, mtu khamil ni mtu ambaye huitwa mpumbavu, yani mtu mpumbavu. Lakini yule mtu ambaye watu wasema mjinga yule, wengine sisi wa kunafikia tunasema yule anaitwa ni namba 2.5. Yani namba 2.5 ni kwamba akili yake kidogo iko na matatizo. Lakini huyo mimi yawezekana nikamfanya ni mashuhuri mpaka watu wakamshangaa. Kashangaa mtu ambaye alikuwa anasema ni mwenda wazimu sasa ni rais. Hiyo ndio maana wa ushiru khamila. Khamil ni khamil alfikri, khamil dhihn, mansi, mtu ambaye ameshasaulika, mtu ambaye hai, yani washamweka kwenye huyu hayumo, lakini mimi naweza nikamrejesha akawapo sasa. Wa arfa'u mawdu'an bi arfa'i mati, na yule mtu ambaye watu wamemdharau, mtu ambaye wamemtupa kabisa, mimi yawezekana nikampandisha cheo bi arfa'i himmati, tena zaidi ya cheo cha kilemba changu, ninampatia cheo zaidi hata kilemba changu. Si kilemba changu, nazungumzia kilemba cha Zaruqi yani. Maneno yani ya Zaruqi ndugu zangu yani. Akasema wa uqhiru jabbaran, na ikiwa kuna kiongozi ambaye ni jabbar, watu wanamuogopa, watu wanamkimbia, wakimsikia jina lake linatajwa wanatafuta sehemu ya kujificha, mimi yaweza nikamwambia tulia. Hiyo ndio maana uqhiru jabbar, tulia. Wa adhadu dhalima, na mtu ambaye ni dhalimu mkubwa watu wamemzoea, mimi yawezekana nikamvunjilia mbali kabisa. Ndio yale ambayo nimewaeleza kuanzia Libya kwenda mpaka Misri kwenda mpaka Syria. Hawa ambao walijulikana katika historia kwa jeuri zao, Zaruqi alifanya kazi yake. Wa ansur madhluman bisultani satwati, na ninamnusuru mtu ambaye ni madhulum kwa utukufu wa nguvu zangu, kwa cheo cha nguvu zangu. Sasa ni inafaa ufanyeje ili hizo ofa zote uweze kuzipata? Inafaa usemeje? Anasema fa in kunta fi karbin wa dhiqin wa shiddati. Huyu amesema idha kunta fi hammin wa ghammin wa karbati. Huyu amesema fa in kunta fi karbin wa dhiqin wa shiddati, ukiwa katika majanga, uko katika dhiki, uko katika shida yoyote, fanadi, sema aya Zarruqi, sema ewe Zarruqi, ati bisurati, nitakujia mbio sana nikutatulie shida zako ambazo zinakusumbua. Sasa iko haja tena ya kwenda kwa yule daktari ambaye alikuwa ametokeza Waloliondo, Ikiwa tukiwa na Zaruqi wetu labda hapa Kisimani, hakuna tena safari, ni wewe mwenyewe unaenda kwa Zaruqi. Tena ukifika, naona usulubu wake ni zaidi ya waganga. Si kwamba labda wewe ukifika mlangoni anakuambia ushajua kilichokuleta, bali Zaruqi anakufuata huko huko, wewe shida zako zote niko nazo hapa. Alafu anazirekebisha, isipokuwa wewe niite sasa. Fanadi aya Zarruqi ati bisur'atin fa in kunta fi karbin wa hammin wa shiddatin wa dhiqin wa shiddatin, ukiwa katika dhiki, katika majanga, katika shida, fanadi, tangaza aya Zarruqi. Aya ni katika adatu nida, ikiwa yote pamoja aya au hamza ukiweka kando kama ni zaida ukaita ya Zarruqi, zote zinawezekana, lakini maulama wa lugha wanasema aya iko pamoja, ikiwa aya, ikiwa ni ya, ikiwa ni wa, ikiwa ni a, ikiwa ni wa, zote ni katika adawatu nida. Aya Zarruqi, ewe Zarruqi, aya Zawraqin, aya Zawraqin, Hapa kwenye kitabu ameandika Zauraqi, lakini sahihi ni Zarruqi kuanzia mwanzo. Aya Zarruqi, ewe Zarruqi, ati bisuratin, nitakujia kwa haraka. Kwa sababu gani nakujia kwa haraka? Yani sasa anakupa guarantee. Kwa nini nakujia kwa haraka? Hayo yote yaliyotangulia ilikuwa ni ushafahamu cheo chake, lakini sasa kwa nini nataka nikupe guarantee kwamba mimi tatizo lako nitalitatua? Anasema fakam kurbatan tujla idha dhukira ismuna, ni matatizo mangapi ambayo yametatuliwa idha dhukira ismuna, wakati majina yetu yakitajwa. Wa kam kurbatan tujla ya farada suhbati, na ni matatizo mangapi ambayo yametatuliwa ndugu zangu, enyi watu ambao tumesubiana katika maneno haya, enyi watu ambao nawaeleza, ni mangapi ambayo yametatuliwa ambao leo nawaeleza na myajengee imani. Fandhur akhi almuslim, anaeleza Sheikh, fandhur akhi almuslim, angalia we ndugu Muislam, ila hadhihi ashatahat, angalia upuuzi kama huu, allati tuaddi bil insani ila alkufri, maneno ambayo yanampelekea mtu katika ukafiri. Liannahu ma taraka lillahi shay'an, kwa sababu hajamwachia Mwenyezi Mungu chochote. Ukiwa ushaua, ushafisha, ushapandisha watu vyeo, Allah ndiye mwenyewe ambaye qulillahumma malikal mulk, ambao ndio Allah anajieleza, qulillahumma malikal mulk tuti mulka man tasha tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Halafu tena si zake tena Allah, sasa ni za Zarruq. Huwa alladhi yuhyi wa yumitu, si Allah tena ni Zarruq. Sasa imekuwaje? Na ikiwa haya nimeeleza yako ndani ya vitabu ambavyo vya Shadhilia, iko haja gani ya kupinga maneno ambayo nimeeleza kuhusu Mashia, alafu watu wakaanza oh, unajua mengine yametajwa kuwasingizia wao, wakati hivi ni vitabu vinasoma fi masajidihim, katika misikiti yao. Na hiyo ndio ya Zaamuni. Zaamuni ni mtu anazungumzia mambo ya mahaba, wamenisingizia. Ndio tafsiri ya Zaamuni. Zaamuni, wamenisingizia. Wamemsingizia nini? Ni mambo ya mahaba. Yeye anasema wamenisingizia, kuna mtu ambaye nampenda. Sasa watu wanakaa Zaamuni, wanateremsha mabega, wanarudi, wanaenda, wanarudi, wanaenda, kumbe wanasoma novel za mtu ambaye alikuwa katika mambo ya mahaba huko. Faqad ja'ala nafsahu malikan lil-ardi wa yastati'u kulla ma yurid wa annahu idha nudiya bismihi la yata'akhkhar walau kana ad-da'iya fi ash-sharqi au bil-gharb. Yeye ndiye amejiita kwamba ni mmiliki wa ardhi na anaweza kufanya kila kitu anachotaka, na jina lake likiitwa hachelewi kuja, hata kama anayemuita atakuwa upande wa mashariki au upande wa magharibi. Illa wayatihi bisur'a, isipokuwa tamjia mbio sana. Wa hadha la yaquluhu ahadun min alyahudi wan nasara, na maneno haya mayahudi na manasara hawayasemi. Wa jami'u al-umami sabiqa, na watu wote ambao wametangulia wasema maneno haya, kama ya'lamuhu kullu man yaskunu indahum, bal kunna nasma'u al-yahud idha dhulima min al-muslim yarfa'u yadayhi ila as-sama. Anasema bali sisi tulikuwa tukisikia kwa Mayahudi akidhulumiwa kutoka kwa Muislamu ananyanyua mikono kutoka mbinguni. Akasema waladuhu biyadaihi, na pia ananyanyua mikono ya mtoto wake biyadaihi, na mikono yake. Wayaqulu bilughatihi al-abariya, na anasema kwa lugha yake ambayo ni ya Kiabari, ya ahaya sharra haya, ya ahaya sharra haya, yani Mwenyezi Mungu nimedhulumiwa, naomba unisaidie. Nasema yukariruha thalathan, anarudia maneno haya mara tatu, wa huwa yabki, na huku analia. Fa idha suila amma yaqulu, akiulizwa kwa nini unasema maneno haya, fayaqulu, anasema inna maanahu. Unajua wakati nilipokuwa nimetafsiri maneno haya, naam, nilikuwa nikitafsiri maneno haya ya ahaya sharra haya, ilikuwa ni haki mniulize, wewe maneno umeyajuaje kwamba nani ya Kiebrania? Lakini kuna tafsiri yake hapa. Anasema wa huwa yabki, na huku analia. Fa idha suila amma yaquluhu, akiulizwa maneno anayoyasema, fa yaqulu, anasema inna maana, hakika maana, ya Rabbi, ewe Mola wangu, Ninaomba unifanyie insafu min hadha dhalim, kuhusu huyu mtu ambaye amenidhulumu, alladhi akhadha haqqi, ambaye amechukua haki yangu, wa huwa shay'un yasir, na unakuta kitu ambacho kimechukuliwa ni kitu ambacho ni kidogo sana, mithlu khatam, mfano wa unaweza kukuta labda ni pete au halqatin, au labda amechukuliwa mkufu, la tusawi rialan wahida, ambao hata ufiki riali moja. Wa idha ra'au musliman yadkhulu inda qabrin, na walikuwa Mayahudi wakimuona Muislamu anaingia katika kaburi, wayastaghithu bihi, na akiomba msaada kupitia kaburi, wayasihu, na anapiga makelele, wayatamassahu bilqabri, na akijipangusa katika ule mchango wa kaburi, dhahiku alaihi, wanamcheka, wasakhiru minhu, na wanamchezea shere. Haulai Yahudi, hao ni Mayahudi wakiwaona Waislamu wanafanya hivi. Na huyu Sheikh Al-Amir San'ani ni Myamani, na Yamani Mayahudi wako wengi zaidi hata ya Misri, kwa sababu Yaman ina historia ya kuwepo Mayahudi hata kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali miongoni mwa Mayahudi ambao walifanya mpaka taathiri ndani ya Uislamu wakati wa ahadi al-Khulafa ar-Rashidin walitoka Yaman, akiwa ni maarufu kwa jina la Abdullah ibn Saba. Abdullah ibn Saba alitoka Yemen, ambaye ni maarufu Abdullah ibn Saba al-Yahudi ametoka Yemen. Na huyo Abdullah ibn Saba al-Yahudi ndiye ambaye alifikia akamuita Ali kwamba Ali ni Mungu. Huyo Abdullah ibn Saba akiwa na wafuasi wake wakafikia kumuita Ali kwamba Ali anta huwa, wewe ndiye yeye, wewe ndiye Mungu. Ali akawachoma, sema falamma raaitu al-amra amran munkara, ajajtu naran wa da'awtu qambara. Falamma raaitu al-amra amran munkara, wakati nilipoona tabia za hawa watu wajinga zimekuwa ni mbovu mbovu, ajajtu nara, ikabidi niwashe moto, wa da'awtu Qambara. Qambara huyu alikuwa ni mmoja katika wanajeshi wake, akamuita Qambar. Qambar, haya, mmoja mmoja ndani ya moto, kwa sababu ya ujinga kama huo. Nao wametiwa ndani ya moto kwa sababu hawa ni, nimeambia kuna baadhi ya mambo kwenye Uislamu ni sawa na maradhi sugu ambayo yanatajwa na hao watu wakiachwa, sisi tukawa mnajua Uislamu ni kitu kimoja, sisi ni ndugu, ndugu yangu, ndugu yangu, kuna mambo ya ndugu yangu, ndugu yangu. Hapa ni kuelezeana haki ili undugu uweze kupatikana. Kwanza ni kueleze kwamba ma anta alayhi batil, haya ambayo uko nayo ni batil, alafu na wewe sasa niseme sasa, seme wa ma anta alayhi batil, na wewe unayosema pia ni batil. Alafu sasa tuangalie sasa, sayuraf idha ndathara alghubar, Waarabu wanasema itajulikana wakati kivumbi kikitimka, a anta farasun am himar, je, wewe ni farasi au ni punda? Kalamu al-Arab. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yahitajika sisi tuweze kuyafanya. Wa hadha yadullu ala anna jahlata as-sufiyya yaf'aluna ashya'an lam yaf'aluha al-mushrikun, na hii inaonyesha kwamba watu ambao ni wajinga katika masufia wanafanya matendo ambayo hata washirikina hawayafanyi katika Mayahudi na Manasara. Bal kanu idha asabahum musibatun da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, bali walikuwa wakipatwa na msiba wowote wanamuita Allah tabaraka wa taala na kumuomba na wakimtakasia dini, kama dhakara Allahu anhum fi kitabihi al-aziz, kama Allah anavyoeleza katika kitabu chake kitukufu akisema, wa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Na walikuwa washirikina wakiingia katika jahazi zao, wakiingia katikati ya bahari, mawimbi yakianza, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun. Ha? Wakishatoka katika majahazi hayo wakaingia nchi kavu, wanaanza kufanya ushirikina. Sasa wanaenda kwenye masanamu yao, wanaomba tuwashukuru, umetuokoa. Na wakati walikuwa katikati ya bahari walikuwa wanamuomba nani? Walikuwa wanamuomba Allah tabaraka wa taala. Tayib, akasema wa huwa sarihun bi annahum ma kanu yad'una ghayra Allah illa fi raha, na hii iko wazi kwamba walikuwa hawamuombi asiyekuwa Allah isipokuwa wakati ambao ni waraha, wakiwa kwenye raha zao na starehe wanafanya ushirikina, lakini wakati wa dhiki wanarudi kwa Allah tabaraka taala. Fayarji'una ila Allah taala kama sayati, wanarudi kwa Allah tabaraka taala kama itakavyokuja kuelezwa. Kwa hiyo Watu wanakaribishwa na darsa bado inaendelea, na yeyote ambaye atakuwa na ziada katika hoja kwa yale ambayo anaeleza, nafasi bado iko na inapatikana. Shukran wa jazakumullahu khair.